Elizabeth Michael Lulu amezua gumzo katika mitandao. Hii ni baada ya kuweza kutoa kauli fulani ambayo imeleta maneno mengi sana mpaka baadhi ya watu wakaanza kuhisi kwamba Lulu hana amani katika ndoa yake. Kuna magumu mengi ambayo amekuwa akipitia katika ndoa yake, kwa sababu watu wengi wanaamini unapokuwa tayari umekwisha oa au umeolewa utakuwa ni mtu pekee ambaye unaweza kumtetea mume wako mbele za watu, si ndio? Lakini ile comment ya Lulu imezua mjadala mkubwa na watu wakasema du, inaonekana Bwana Majei anampeleka mputa mputa Lulu huko ndani, ndio maana akaweza kuandika hichi. Jambo hili limekuja baada ya Twitter ambayo aliitweet Dayna Nyange. Dayna Nyange aliweza kuandika kwamba zawadi nyingine kubwa kwenye maisha ni kupata mwanaume aliyevuka tamaa za kimwili na yupo kwenye tamaa za kupambania maisha. Baada ya Dayna Nyange kuandika hivyo, Millard Ayo amekuwa akirepost hizi Twitter za watu kwa kama ameichukua ile post ya Dayna akaja kuipost kwenye Instagram page yake. Hapo ndipo ambapo Lulu alikwenda kucomment kwenye page ya Millard na kusema kwamba ambaye ni Bwana Yesu. Yaani ukisoma hii kauli ya Dayna Nyange alafu na jibu la Lulu, unaona kabisa kumbe hakuna mwanaume ambaye ameshavuka hizo tamaa za kimwili ambazo Dayna anazizungumzia. Sababu Dayna anasema kwamba katika maisha zawadi kubwa ambayo mwanamke unaweza ukapewa ni kumpata mwanaume ambaye ameshavuka zile tamaa za kuwa na vimada wanawake wengi wengi nje, au kuwa na tamani tamani kulala na kila mwanamke, na akaweza kuwa na tamaa za kupambania nyie muweze kuwa na mafanikio, mfike mbali zaidi kimaisha. Sasa ni furaha sana kumpata mwanaume kama huyo. Lulu akasema hapana, ni Bwana Yesu peke yake. Hawa wanaume wengine ni ngumu kuwapata. Sasa unajua ni kauli fulani ambayo inakuwa nzito kwamba ambaye ni Bwana Yesu. It means kwamba hawa wanaume wa kawaida bado wana hizo tamaa za kimwili. Sasa ile kauli bwana, watu wanasema awe ni mke wa mtu. Yaani ni bora ungesema ambaye ni baba Joto, ungesema kweli mume wake bwana ameshaacha mambo ya tamaa tamaa za kawaida, ambaye ni Bwana Yesu tena. Kwa hiyo ile kauli ya Lulu bwana imeleta maneno mengi sana kwenye mitandao. Baadhi ya watu wakaanza kushusha pale comment kwenye ile post yake. Bwana, ile comment yake wamereply watu kama 100 na ngapi huko, like kama 458 kwa muda ambao mimi nimeiona. Ni ngumu kupata mwanaume ambaye ameshaacha hizo tamaa za kimwili, lakini pia hata mume wake jamani ni binadamu unajua. Sasa ukizingatia na zile story ambazo mume wake amekuwa akihusishwa nazo kwamba ni mtu fulani ambaye ana date na huyu, ana date na huyu. Ukumbuke kwamba mume wake alizaa na Hamisa pia, alafu ndiye mume wake kwa sasa na amejaliwa mtoto. Kwa kama mke wa mtu, hii kauli ambayo ameitoa watu wengi sana imewachanganya. Wakasema hapana Lulu, hukustahili kuandika kauli kama hii kwa mume. Unajua yule ni mume, sio tu bwana. Yaani bwana wako kukuta umecomment hivyo. Ndio maana unaonaga mtu ana comment kwenye page, unaambiwa kwamba atapita mume wako hapa ataona, hatojisikia vizuri. Kwa hiyo hii comment ya Lulu bwana imezua gumzo sana katika mitandao. Mmoja kati ya watu ambao walitia chumvi ni Mange Kimambi. Mange pia alihoji akasema, kwa mtu aliolewa kama Lulu, kauli hii unaiona vipi? Akaa pia tena naye anahoji watu, mnaiona vipi? Nikasema hapana, hebu ngoja nije hapa BORAMEDIA pia tuhojiane na ndugu zangu wa BORAMEDIA. Nyewe mnaizungumziaje pia? Lakini niliona pia comment ya Edo Kumwembe ambaye yeye alisema kwamba kuna wanaovuka au kuna wenye uhodari wa kuficha tamaa. Tamaa ni suala la kibaiolojia, tunatofautiana katika uhodari wa kuficha tu, na kuhusu kupambania maisha ni subjective. Mwingine anapambania lakini anatumia nguvu kuliko akili na anajikuta hapati. Wengine wanapambania wanamsahau Mungu. Hiyo ndio ilikuwa yeye comment yake kwenye kile alichokiandika Dayna Nyange. Lakini jibu la Lulu kiukweli limekuwa zito mpaka watu wanasema hapana, se Lulu umevuka mipaka. Niliona alichokiandika pia TZ Shedrum kuhusiana na hicho alichokiandika Lulu. Aliandika kwamba Eliza akishajionea mapicha picha huko ndoani, kwani hii dunia ina wenyewe, ni kupokezana vijiti tu, maisha yaendelee. Akimaanisha kwamba Eliza ambaye ni Lulu ameshakutana na mapicha picha mengi huko kwenye ndoa yake. Kwa hiyo sema hii dunia ina wenyewe, basi ni kukabidhiana tu vijiti na maisha mengine yaendelee. Lakini hebu tuambie kwa upande wako comment ya Lulu akiwa kama mke wa mtu alichokiandika, wewe una ushauri gani au una lipi la kusema katika hichi ambacho amekiandika Lulu? Drop comment yako alafu tutapita nayo.